Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Idi ambayo watu wanasherehekea dunia nzima. Waislamu ni sikukuu maalum kwao. Lakini swali langu litalenga sana kwa Wakristo kwa sababu mimi sikukuu ya Idi kwangu mimi kama Mkristo hainisaidii kitu. Lakini swali langu litakuja kwa wewe Mkristo ambao unasherehekea Idi, pengine umevaa kanzu, umevaa barakashe na unasherehekea. Je, swali langu ni hili kwamba unajua unachokisherehekea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza kwa makini. Sikukuu ya Idi au wanavyosema Idi. Idi ni sikukuu, maana Kiswahili kimetoa maneno mengi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo maana yake Idi ni sikukuu. Sasa na katika sikukuu hii unaona siku ya wanasema sikukuu ya Idi el-Fitri ni sikukuu ambayo Waislamu wanafurahia kwamba wamemaliza mfungo ule wa Ramadhani wa siku 30 na wanafurahia sana kwa sababu wameweza kujitenga mbali na dhambi, wamejitenga mbali na maovu na kufunga na kumuomba Mungu wao. Sasa kwa wewe Mkristo, nataka nijue kwamba unajua hili kwamba kufunga kwa Waislamu kwao wao ndani ya mwezi mmoja wanautafuta utakatifu ndani ya mwezi mmoja, lakini ndani ya miezi 11 wao hawana habari kama hizo. Sasa nataka nikwambia kwamba we Mkristo ambaye unaabudu kitu usichokijua, sikiliza vizuri. Biblia inasema hata Yesu alipotembea katika kile kisima pale Samaria, akamkuta mwanamke na akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, bali mimi najua. Sikiliza, maana yake hivi, akamwambia saa ipo na saa yaja, tamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakristo wanapoenda kuiabudu au kuisherekea sikukuu ambayo hawaijui chanzo chake wala mwisho wake, haina faida kwao, ni kujiunganisha na madhabahu ambazo wao hawazijui. Sikiliza, na sababu kubwa ninawaambia Wakristo waache kuisherekea hii sikukuu ya Idi, sababu ni hii kwamba unajiunganisha katika miungu usiyoijua. Sababu ya kwanza ni kwamba kwa nini sikukuu hiyo ya kwao ni mpaka waone mwezi ndipo waweze kuifanyaje, kusherekea? Maana hamna siku maalum ya kuisherekea hiyo sikukuu, na ni sikukuu ambayo wanaweza kuisherekea sikukuu ambayo siku ambayo ni mwezi wameuona. Sasa kibibilia tunaposoma tunajua mwezi, jua, kuna watu waliitumia kama miungu kuiabudu kwamba Mungu mwezi, Mungu jua. Sasa hawa hawawezi kufanya jambo lolote mpaka wautegemee mwezi, manake wamefanya mwezi kuwa mungu wao ili waweze kuweza kufanya hiyo sherehe yao. Sasa sikiliza, na nikajiuliza kwa nini mtu awe mtakatifu ndani ya mwezi alafu miezi inayokuja aendelee kutenda dhambi? Kwa hivyo swala la kujiuliza ni kwamba wewe Mkristo una faida gani katika kuisherekea zaidi ya kujiunganisha katika madhabahu usizozijua? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika lugha yetu ya Kiswahili imetoa maneno mengi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo unavyoona neno sheke, hata katika Biblia imeandikwa mashehe. Ukisoma kitabu cha Nehemia 5 pale utakuja kuona kuna sehemu imeandikwa mashehe. Ukisoma kitabu cha Samueli pia utaona mashehe. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema pia kuna sikukuu ya Idi. Kuna Idi, maana yake Idi ni sikukuu, ni maneno tu ambayo yametumika katika lugha, lakini haimaanishi ni Idi ambayo ni sikukuu ambayo iko ya Waislamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna uhusiano wowote wa neno mashehe na shehe huyu ambaye mnamuona kama Muislamu kama kiongozi wa dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shehe kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni mzee, yani mzee maana yake ni mzee. Kwa hivyo hakuna uhusiano wote, hiyo ni lugha tu inatumika. Tatizo hatutaki kujifunza mambo mengi. Mmepewa simu kubwa, basi zitumieni katika mema, mjue, mjifunze mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, sikukuu ya Idi haikufai chochote, maana itakuzamisha katika kuiabudu. Unasema mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini tayari unaadhimisha sikukuu zao, unafanya yale ya Kiislamu, unavaa kanzu, unavaa barakashe, tayari umejiunganisha, ijapokuwa hujasilimu, lakini moyo wako tayari ulishakonektiwa kule. Kwa hivyo kuwa makini, usiabudu kitu usichokijua. Huko ndiko hatari inakoangamiza wengi na wasijue.